Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom yasema imeacha kabisa kupeleka gesi katika mataifa ya Bulgaria na Poland. Somalia yapiga hatua nyingine kujongea kwenye uchaguzi uliocheleweshwa wa urais kwa kuchagua maspika wa mabunge yao. Uchunguzi wa BBC umegundua hitilafu kubwa katika sekta ya urembo ya Misri ambayo inahatarisha maisha na kuacha makovu kwa wanawake. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom imeziambia nchi za Poland na Bulgaria kuwa itaacha kupeleka gesi kwenye mataifa hayo kuanzia leo. Hii inakuja baada ya Urusi kuita kile ilichokitaja kama mataifa yasiyo rafiki kuanza kulipia gesi kwa sarafu ya Urusi ya rubles. Vinginevyo itakata upelekaji wa nishati hiyo. Ujerumani pia imeahidi kuipa Ukraine takriban vifaru 50 kufuatia mkutano kati ya Marekani na washirika wake nchini Ujerumani siku ya Jumanne. Hii ni hatua tofauti iliyochukuliwa na Ujerumani. Alhaj Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Gari ya kijeshi ya Ukraine yakielekea uwanja wa mapigano Donbas, mashariki mwa Ukraine, ambako mashambulio ya Urusi yanaongezeka kila siku. Urusi inapambana sio tu na upinzani wa Ukraine, lakini inazuia sasa nchi zinazozisaidia Ukraine. Leo inazuia shehena za gesi kwa Poland, ikilipiza kisasi cha vikwazo vilivyowekwa dhidi ya makampuni ya Urusi.
Otrzymaliśmy groźby ze strony Federacji Rosyjskiej, ze strony Gazpromu.
Tumetishwa na shirikisho la Urusi na kampuni ya gesi pia Gazprom. Poland hapo awali ilikuwa ikijitayarisha kubadilisha shehena zake za gesi.
Związane one są między innymi ze sposobem płatności.
Tutaweza kulinda uchumi wetu, kulinda nyumba zetu na kuwalinda wananchi wetu dhidi ya hatua kama hiyo iliyochukuliwa ghafla na Urusi.
Polska trzyma się ustaleń i być może Rosja będzie próbowała w ten sposób Polskę ukarać.
Huku maelfu ya watu wakiendelea kukimbia mapigano, Urusi sasa imesema ina haki ya kushambulia sehemu maalumu nchini Ukraine, hata kama kuna mshauri kutoka nchi za Magharibi, huku wasiwasi baina ya Urusi na nchi za Magharibi unazidi kuongezeka. Ujerumani imesema sasa itapeleka vifaru karibu 50 vya kuangushia ndege kwenye mapigano hayo, hilo likiwa ni badiliko kubwa katika sera yake.
Country, Ukrainian flags flying in people's gardens, the incredible Ukrainian.
Wakati huo huo, waziri wa nchi za nje wa Uingereza Liz Truss katika hotuba yake baadaye hii leo ataahidi kuendelea kuisaidia Ukraine na kusema Uingereza na mataifa mengine ya Magharibi wanapaswa kupeleka ndege za kivita nchini humo.
We're training Ukrainian troops to use the new equipment, and our allies are stepping up too.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, baada ya kukutana na mkuu wa shirika la kimataifa la Atomic, aliionya dunia.
Світі не може почуватися безпечно, знаючи, яка кількість атомних об'єктів, ядерної зброї та відповідних технологій є у російської держави.
Hakuna mtu duniani anaweza kuhisi yuko salama. Silaha za kinyuklia na miundombinu mingine husika na teknolojia ambavyo Urusi inavyo.
Якщо в Росії забули, що таке Чорнобиль, то це означає, що потрібен
Upatanishi bado unatumainiwa kukomesha vita hivi. Urusi ingawaje haionyeshi dalili ya kubadilisha msimamo. Chama Omari Matata, BBC.
Na tuzungumze sasa na mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia Godwin Gondwe akiwa Dar es Salaam nchini Tanzania. Karibu sana Bwana Gonde. Labda tuanze na hii sarafu ambayo Urusi wamesema wanataka Poland pamoja na Bulgaria kulipia. Ni kwa sababu Urusi imewekewa vikwazo vya kimataifa au inafanya tu makusudi kusumbua hizi nchi za Ulaya?
Ndio njia pekee ambayo Urusi imeona sasa nayo inaweza ikajibu vikwazo ambayo imewekewa, kwa sababu inaathiriwa moja kwa moja na vikwazo hivyo, na kadiri muda unavyokwenda sarafu yake inashuka na mataifa hayo ambayo yanafanya biashara au yanaitegemea Urusi, nayo imeona ni nafasi ya yenyewe kuiwekea mbinyo kwa namna moja au nyingine, na wao waweze kufeel au kusikia hayo madhila ya vita yanayoendelea.
Lakini kwa mfano kama Poland au Bulgaria wakiamua kununua kwa kutumia hii sarafu ya rubles, kwanza wataipata wapi na Urusi watakubali?
Wamekubali kwa sababu wameelezea wazi kwamba watafanya biashara kwa kutumia sarafu yao, na sarafu hii ipo kwenye mataifa mengi, manake lazima pafanyike Mbadilishano wa fedha. Kwa hiyo watatumia dola kwenda kununua sarafu ya Urusi ili waweze kununua gesi na mafuta. Manake watanunua kwa bei ya juu kidogo, tofauti na ambavyo walizoea hapo awali kununua kwa kutumia dola. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo Urusi nao anawapatia mbinyo mataifa hayo ili nao kwa namna moja au nyingine waone madhara ya vikwazo ambayo wao wamemwekea Urusi.
Tukiangalia msimamo wa Ujerumani, wamebadilisha msimamo wao kwa sababu walionekana wanasita kidogo kuisaidia Ukraine, lakini wamepeleka vifaru 50 na Ujerumani inategemea gesi kutoka Urusi, ingawa inafikiria sasa hivi kutafuta njia nyingine. Hali itakuwaje? Urusi itatizama vipi sasa hivi Ujerumani?
Urusi na Ujerumani si marafiki wa hivyo ambao kwamba tunadhani kwamba wangeweza kusaidiana kwenye jambo hili. Ujerumani ni mwanachama wa Jumuiya ya Ulaya na ndiyo moja ya wahasimu wakubwa kwenye vita hii. Sasa kutokana na kikao cha mawaziri wa ulinzi ambacho kilifanyika Ujerumani, Ujerumani imeongoza mataifa mengine ya Ulaya katika kuisaidia Ukraine katika vita hii, tofauti na awali ambapo ilikuwa inaongea kwa maneno. Kwa hiyo kwa msaada huu wa vifaru inaopeleka, manake hatuoni vita ikiisha hivi karibuni, badala yake wa Ukraine wataendelea kujizatiti na kuendelea kupata misaada kutoka kwa Ujerumani na mataifa mengine. Kwa hiyo uhusiano unaendelea kuwa mbaya kati njia zenyewe za kuwekeana mbinyo ili kuhakikisha kwamba Vladimir Putin anaweza kukaa kwenye mazungumzo na kumaliza vita hii.
Asante sana Godwin Gondwe ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Shukran sana kwa tathmini yako hiyo kutokana na kinachoendelea katika mzozo huu wa Ukraine pamoja na Urusi. Maelezo zaidi kuhusiana na huu mzozo kwa ujumla kabisa na kwa kina unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili kuangalia kinachotokea Urusi. Kumbuka matangazo yetu haya pia yanapatikana kupitia YouTube na Facebook mubashara kabisa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Kwa sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja nchini Myanmar imemhukumu kiongozi wa kiraia Aung San Suu Kyi kifungo cha miaka 5 gerezani kwa kosa la ufisadi. Anatuhumiwa kupokea rushwa ya dola 600,000 taslimu na kilo 11 za dhahabu. Suu Kyi ameita tuhuma hizo kuwa ni upuuzi. Tayari amehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela kwa makosa mengine. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watoto milioni 10 ni miongoni mwa wanaokabiliwa na ukame katika pembe ya Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linakadiria kuwa idadi hii ni milioni 3 zaidi ya idadi iliyokuwepo miezi miwili tu iliyopita. UNICEF inasema iwapo mvua hazitonyesha fedha zaidi kupatikana, eneo hilo litakabiliwa na kile kilichotajwa kama kimbunga cha vifo vya watoto. UNICEF imeomba dola milioni 250 kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kwa ajili ya mataifa ya Ethiopia, Somalia, Kenya, Eritrea na Djibouti. Mamia ya Wapalestina wamehudhuria mazishi ya kijana wa miaka 18 aliyeripotiwa kupigwa risasi na kuuawa na majeshi ya usalama ya Israel kwenye Ukingo wa Magharibi. Vyombo vya habari vya Palestina vimesema Ahmed Masad aliuawa baada ya jeshi la Israel kufyatua risasi mjini Jenin kufuatia Wapalestina kadhaa kuchoma moto matairi na kuwarushia mabomu polisi wa Israel. Na mwaka 2020 Wizara ya Afya ya Misri ilizindua kampeni ya kuongeza fedha na utalii wa shughuli za kiafya nchini humo. Biashara ya urembo ni moja ya sekta zinazokuwa kwa kasi nchini Misri. Lakini je, ni salama kiasi gani kutumia dawa zinazoondoa mikunjo ya uso, kuongeza ukubwa wa mdomo au kunyoa nywele kwa kutumia mionzi nchini humo? BBC imekuwa ikichunguza na kutahadharisha tu kuwa baadhi ya picha ambazo utaziona katika taarifa hii zinaweza kukukirihisha. Elizabeth Kazibure anatuarifu.
BBC imegundua watu wengi ambao sio wataalamu wanajifanya kuwa madaktari katika sekta ya urembo nchini Misri, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Katika mitandao ya kijamii tumekuta ripoti nyingi sana za majeraha yaliyosababishwa na matibabu kwa ajili ya urembo.
Walinishauri kupata mwonekano mpya kabisa. Hizi ni nywele zilizonyofoka ndani ya siku 10 za kwanza.
Wanawake kutoka moja ya kliniki ambapo tulikuta teknolojia ya kutoa nywele kwa kutumia mianzi inafanywa na wanafunzi walituambia yale walioyapitia.
Walipokuwa wananifanyia kitendo hicho, nilikuwa nahisi kama ngozi inaungua vile. Nimetumia mwaka mmoja na nusu kwa ajili ya matibabu.
Tulifanya uchunguzi wa siri kuona kama tunaweza kupata cheti kitakachotufanya kuonekana kama wataalamu wa kutoa dawa za kuondoa mikunjo ya uso, kuongeza unene wa mdomo na kuondoa nywele kwa kutumia mianzi. Vituo vingi vya kufanyia mafunzo tulivyozungumza navyo hawakukubali kutoa mafunzo kwetu. Hii ni kwa sababu nchini Misri unahitaji kuwa mtaalamu wa masuala ya ngozi au daktari wa upasuaji kufanya shughuli za kuondoa mikunjo ya uso au kuongeza ukubwa wa mdomo. Hata kuondoa nywele kwa mianzi kunahitaji utaalamu wa daktari. Licha ya kujua kuwa sisi sio wataalamu, Ashraf Gad, meneja wa kituo cha Uingereza nchini Misri, alikubali kutufundisha na kutusaidia kuanzisha kliniki yetu ya urembo. Alimleta daktari wa upasuaji katika masuala ya urembo kutufundisha. BBC iliwaalika madaktari wawili wa masuala ya urembo kuhakiki mafunzo haya.
Tutajifunza vitu ambavyo vitakuzuia kwenda gerezani. Baada ya muda utakuwa mtaalamu kabisa na utaweza kudunga sindano kama daktari.
Wakati wowote tunapotumia dawa za kuongeza mdomo au kuondoa mikunjo ya uso, lazima kuna hatari, hususan athari za mzio. Kuna uwezekano wa kufariki.
Ndani ya siku 3, Dr. Madani alitufundisha chini ya kile tulichotarajia kuhusu jinsi gani ya kutoa matibabu na kutuelezea zaidi kuhusu mbinu za kujifanya kuwa daktari.
Unakuja ukiwa umevalia koti jeupe na vitu vingine kama hivyo. Akikuita daktari usikatae.
Lakini wataalamu wametuambia kutoboa chupa ya dawa kunaweza kuruhusu maambukizi na kuharibu sindano.
Kudunga sindano kwenye chupa kunamaanisha ni kitu cha maumivu makali ukimchoma mgonjwa.
Kama ikigusa mishipa, hilo sio tatizo.
Tukidunga sindano na kuharibu mishipa, tunaweza kusababisha tatizo la mgando wa damu.
Hatukushika sindano wala kuhudumia mgonjwa, lakini tulipewa vyeti vinavyoweza kuwafanya wagonjwa waamini sisi ni wataalam. BBC ilimtafuta Dr. Madani na Ashraf Gad kuhusu uchunguzi wetu, lakini walikataa kutujibu. Katika miaka ya karibuni, waziri wa afya amefunga kliniki nyingi kwa kuwa na leseni isiyokubalika kisheria au kwa kuajiri wafanyakazi ambao hawana ujuzi unaotakiwa.
Natoa ombi kwa yoyote yule anayefahamu madaktari au vituo vya afya vinavyofundisha watu wasio na ujuzi rasmi wa madaktari kutupa taarifa hizo na tufanye uchunguzi.
Chama cha madaktari kinachosimamia wale wenye ujuzi kama Dr. Madani kiliambia BBC wanapata changamoto kukabiliana na sekta hii ya urembo inayokuwa na kuongezeka kwa haraka na kuacha wanaume na wanawake wakitafuta msaada wa matibabu kwa ajili ya majeraha kama haya. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na hatimaye Somalia inafanya uchaguzi wa spika wa bunge dogo baada ya uchaguzi kucheleweshwa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Barabara kuu katika mji mkuu wa Mogadishu zimefungwa wakati uchaguzi ukiendelea kufanyika hivi tunavyozungumza katika eneo lenye ulinzi mkali lililopo uwanja wa ndege. Hata hivyo, hatua hii mpya imezongwa na mzozo mpya kati ya Rais Mohamed Abdullahi Farmajo na Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble kuhusu nani hasa atasimamia usalama kwenye ukumbi wa uchaguzi. Rais anataka polisi watumike, lakini waziri mkuu ametoa maagizo kuwa jeshi la kulinda amani la Afrika liangazie usalama. Mkuu wa polisi amefukuzwa kazi jana Jumanne kwa sababu hakuweza kuhakikisha usalama wa shughuli hii. Wakati huo huo, wabunge kutoka miji ya Garbaharey na Elwak wamepigwa marufuku kushiriki kwenye uchaguzi huu kwa sababu serikali inasema kuapishwa kwao kulikiuka katiba. Somalia imekuwa kwenye mkanganyiko wa kisiasa tangu mwezi Februari kufuatia kumalizika kwa muhula wa miaka 4 wa Rais Farmajo. Ameendelea kusalia madarakani na mara kwa mara akikwaruzana na waziri wake mkuu. Naam, hivi sasa tuende Somalia na tuungane na mchambuzi huyu ambaye pia ni mwandishi wa habari akiwa Mogadishu. Shughuli ya upigaji kura imefikia wapi sasa hivi? Mnasikia nini kutoka uwanja wa ndege?
Asante sana Salim Kikeke. Hadi kufikia sasa wabunge wameingia katika eneo linalo
Mahmud, unanisikia? Naona laini yako kidogo
Fahamika kama Afisioni, ambapo linalishwa AMISOM, na kwamba hadi kufikia na changamoto ndogo tu ya
Mahmud, unanisikia? Picha yako imeganda kidogo.
Nakusikia vizuri, nakusikia vizuri, nakusikia vizuri Salim.
Naam, tuambie picha iliganda kidogo. Kwa hiyo nasema sasa hivi matokeo yatatoka leo kweli?
Matokeo yatatoka. Wabunge ambao wametoka eneo la Garbahari ambao wanamuunga mkono Rais Muhammad Abdullahi Farmajo hawajaruhusiwa kuingia katika eneo hilo la kupigia kura, lakini wale ambao walichaguliwa wabunge 16 katika eneo la Elwak ambalo ni katika karibu na mpaka wa Kenya wamekubaliwa kuingia ndani, na wao ni wale ambao waliapishwa hapo jana na kuzua rabsha katika uwanja wa ndege wa Adan Adde. Kwa hivyo hadi kufikia sasa wabunge wanahofia huenda wale wabunge ambao wako ndani ya bunge ambao wanamuunga mkono Rais Farmajo na vile vile aliyekuwa mkuu wa upelelezi hapa Fahad Yasin, wale ambao wanaunga mkono Farmajo huenda wakazua rabsha katika uchaguzi wa leo. Kwa hivyo tangu asubuhi saa 4 asubuhi hadi kufikia sasa uchaguzi bado haujaanza, lakini kila mmoja yuko tayari. Vikosi vya usalama vimeletwa katika uwanja wa ndege wa Aden Adde na vile vile barabara kuu za kuingia na kutoka katika uwanja huo wa ndege zimefungwa na vikosi vya AMISOM.
Nashukuru sana Mohamed Mahmud. Bila shaka upigaji kura utakapoanza na kukamilika, utatujulisha kinachoendelea huko na kujua nani amechaguliwa kuwa spika wa bunge dogo. Tunafahamu spika wa bunge kubwa alichaguliwa jana. Shukran sana. Wabunge 270 watachagua spika wa bunge dogo kabla ya kumchagua rais wa Somalia. Matangazo yetu kumbuka ya radio unaweza kuyapata kupitia radio wa shirika asubuhi kwenye Amka na BBC na jioni kwenye Dira ya Dunia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa, na pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Wakati nchi nyingi duniani zikiendelea kukumbwa na uhaba wa mafuta ya kupikia kutokana na changamoto mbalimbali, janga la corona, vita vya Ukraine vikitajwa kama moja ya sababu, Tanzania ni nchi ambayo pia imeathirika kutokana na hali hiyo. Serikali ya nchi hiyo sasa imeanza kuwekeza kwenye zao la alizeti ili kuimarisha uzalishaji wa ndani. Mkoa wa Dodoma unategemewa zaidi katika uzalishaji wa mafuta hayo ya alizeti. Humphrey Mgonja akiwa Dodoma ametuandalia taarifa hii.
Ni muhimu lakini kwa sasa ni adimu. Kimekuwa kilio ndani na nje ya nchi kuongezeka kwa bei ya mafuta ya kupikia na hata pengine kuadimika. Uhitaji wa mafuta ya kupikia Tanzania kwa mwaka ni takribani tani 650,000, huku uwezo wa kuzalisha ukiwa ni tani 270,000. Wengi walitegemea kupata ahueni kwenye mafuta ya alizeti, ambapo kwa mkoa wa Dodoma pekee unakisiwa kuzalisha zaidi ya tani 190,000, ambayo ni takribani 70% ya mafuta yote yanayozalishwa nchini, lakini bado nayo bei iko juu.
Na mpaka hadi tunavyoongea, hususan kwa mfano hata mimi mashine nimeweza kuifunga kwa sababu hata upatikanaji wa mbegu umekuwa ni adimu, na zao hili linalimwa zaidi huu ukanda wa kati.
Viwanda ni vingi, lakini teknolojia sio ya kuridhisha na kumekuwa na ukame kwa kipindi kirefu. Lakini pia uhaba wa malighafi, yani mbegu za alizeti, ni moja ya changamoto zinazosababisha uzalishaji wa mafuta kuwa chini na hata kukosa ubora. Ni moja ya maghala ya kuhifadhia malighafi hizi ambazo ni alizeti. Naambiwa katika msimu ambako malighafi hizi hazipatikani, viwanda vingi wanalazimika kuagiza katika nchi za jirani kama Zambia na Uganda. Na katika kiwanda hiki wanaweza kuzalisha mpaka lita 1400 kwa siku. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo inakiri kupanda bei kwa mafuta ya kupikia, huku ikitaja janga la korona na vita vya Urusi na Ukraini kuwa moja ya sababu. Sasa imetambua umuhimu wa kutazama zao la alizeti kwa jicho la tofauti.
Mwakani tutasambaza certified seed tani 5,000 ya alizeti ambayo itakuwa subsidized. Kwa hiyo naamini kwamba kufika mwaka 2024-25 tutakuwa tuna uhakika wa kujitosheleza mafuta ya kula ndani ya nchi na hasa kwa kutumia zao la alizeti.
Kwa sasa Tanzania inazalisha tani milioni 3 za mbegu za alizeti.
Wadau wa kilimo na wachumi wanasema ili kukuza uzalishaji, sio tu hamasa inahitajika, bali kunapaswa kuwe na sera ambazo zinafanya zao hili liwe la kimkakati.
Serikali lazima iwezeshe eneo la pembejeo. Pembejeo kwa wakulima bado ni changamoto kubwa sana, lakini eneo la msaada wa kitaalamu, watu wanalima bila maarifa, bila mipango. Kwa hiyo wanawezekana wanalima katika hali ile ile tu ya mazoea ya kilimo ambacho hakiendani na kile ambacho tunakihitaji.
Huenda kupitia changamoto zilizojitokeza kutokana na majanga yaliyotokea hivi karibuni, Tanzania na nchi nyingine za Afrika zitaona umuhimu wa kuwekeza katika viwanda vya ndani kuzalisha bidhaa zake ili kupunguza kiwango cha kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Humphrey Mgonja, BBC, Dodoma.
Naam, na kutoka Dodoma tuende katika bara la Antarctica. Wanasayansi wana wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa meli za kitalii ambazo zimeharibu mfumo tete wa ekolojia, lakini nyingi ya meli mpya zinaweza kuhimili hata kusaidia kukusanya taarifa kwa ajili ya utafiti wa kisayansi. Kwa hiyo badala ya kuwa tatizo kwenye ekolojia, je, utalii unaweza kuwa sehemu ya suluhisho? Zawadi Machibya na taarifa hiyo.
Safari ya kihistoria maishani, ni wangapi wanaweza kuielezea kwa kwenda Antarctica? Eneo hili linalovutia lakini likiwa mbali linaleta watalii wapatao 60,000 kila mwaka. Watalii hawa wanasafiri kwa Roald Amundsen, meli ya kitalii inayotumia injini za kisasa zinazotunza mazingira na ina vifaa vilivyowekwa chini yake vinavyoainisha vyenyewe moja kwa moja maji yanayoizunguka. Mwanasayansi huyu alitembelea meli hii kwa mara ya kwanza, anajiuliza ikiwa inawezekana kufanya safari hizi mara kwa mara.
Meli hii inaweza kutumika vizuri kwa utafiti halisi wa sayansi, si tu kwa elimu na si tu kuwapa taarifa watalii, lakini watalii pia wanaweza kusaidia sayansi.
Profesa Alia Khan ana ufadhili wa utafiti kwa miaka 5 kutoka katika taasisi ya sayansi kitaifa ya Marekani kufanya utafiti mwani wa kwenye barafu na jinsi unavyoathiri kiwango cha barafu inayoyeyuka, lakini hawezi kukaa Antarctica miaka 5 mfululizo.
Naweza kukusanya baadhi ya sampuli na data kwa ajili ya utafiti wangu. Naweza kutumia baadhi ya vifaa kwenye meli kama darubini kuangalia sampuli na kisha kufanya kazi na watalii kuwaonyesha kile ninachokusanya kwenye barafu.
Wafanyakazi wengi wa meli hizi za kitalii pia wana historia ya sayansi na wanasaidia kuendesha miradi ya kiraia kuhusu sayansi kwa abiria. Kufanya utafiti wa viumbe wadogo kumesaidia kufuatilia athari za kuongezeka kwa joto duniani. Sampuli zinafungwa na kutumwa kwenda kufanyiwa utafiti na wanasayansi wasioweza kusafiri wenyewe.
Kuja mahali kama Antarctica ni gharama kubwa. Kwa hiyo kuwashirikisha raia katika utafiti wa kisayansi, wanaweza kukusanya taarifa mara kwa mara mahali pale pale katika msimu wote wakati meli za kitalii zinapokuwa hapa.
Kituo cha utafiti huu katika kisiwa cha Livingston ni makazi ya muda kwa karibu wanasayansi 40, lakini meli yao ya chakula na mahitaji imechelewa na wanapungukiwa chakula. Kwa bahati, meli hii ya utalii ilikuwa karibu hapa na imesaidia. Lakini kile ambacho jumuiya ya wanasayansi wanatumaini ni kwamba abiria wanaporudi nyumbani wawe mabalozi wanaoweza kuwaelimisha wengine na kusaidia kubadili tabia kwamba wanatishia mazingira tete ya ikolojia. Zawadi Machibya, BBC.
Na mkumbuka, habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya TV, matangazo yetu ya radio yako hapo, makala mbalimbali na hata matokeo ya mechi. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.